Naam, kutoka uwanja wa Taifa, mchezo wa hatua ya 16 bora tunawashuhudia Maila Boys wakiwa timu ya tatu kukata tiketi kuelekea hatua ya robo fainali ya mashindano haya ya Gold FM Champions League. Mchezo huu ambao ulikuwa una mambo mengi sana uwanjani, lakini mwisho wa siku umetamatika kwa Maila Boys kushinda kwa magoli 2-0. Kocha Casto Obote, kwanza hongereni kwa mchezo, lakini pia poleni sana kwa mchezo namna ambavyo ulikuwa mgumu, lakini pia hatua yenu ya kufuzu kuelekea hatua ya robo fainali.
Asante sana Bwana Miki, nashukuru sana. Haya, nashukuru sana, asante.
Naam, mmepata matokeo ya ushindi kwenye mchezo huu, lakini pia mechi ya kwanza mmetoa sare. Nini ambacho ulikiona kabla ya kwenda kwenye mchezo huu? Lakini pia tumeona kuna maingizo mapya hususan safu ya ulinzi, lakini pia eneo la ushambuliaji kulikuwa na changes. Nini ambacho ulikiona kutoka mechi ya kwanza mpaka ya pili?
Ya, mechi ya kwanza ilikuwa na intensity kubwa sana. Kama uliona, nafikiri na wachezaji uliona maumivu walivyokuwa wameumia. Kwa hiyo tulikuwa na striker na Mandia ameumia, lakini pia tulikuwa na beki Mbaruku pia naye ameumia. Kwa hiyo ilikuwa lazima tufanye changes. Lakini pia nilivyowasoma mwanzoni na mechi hii, maanake kwamba wao ni wazuri sana upande wa mbele na nyuma. Katikati mimi ninao watu pia ambao wanaweza kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo nilichokifanya, sikupanga midfield wengi sana, lakini nilikuwa nimeamua nipange striking wawe wengi, ili mipira mingi ambayo tukicheza nyuma tunaipiga mirefu kwa ajili ya kuataki. Nafikiri watu ambao wana speed wameweza, kama umemwona Shija Mkina alichokifanya, na ndio jukumu ambalo nilikuwa nimempa hilo, kwamba akipata mpira lazima akimbie mbio, kwa sababu kwa kupiga pasi timu kama hiyo Lake Energy huwezi kuwafunga, maana wako vizuri. Yani wana wachezaji ambao wanafika, wana nguvu. Kwa hiyo nashukuru timu yangu imeshinda na maelekezo ambayo nimetoa wameyafanyia vizuri sana wachezaji wangu.
Leo tuliona mabadiliko kama ambavyo umeyasema, lakini Shija Mkina tumezoea akicheza sana wide, lakini leo unamuona ni mchezaji ambaye alikuwa ni kama free roll uwanjani, anaingia ndani, anachukua mipira, anaitoa pembeni. Nini ambacho ulikiona na kumpa majukumu haya mchezaji huyu na ambaye ukiangalia kwa kiasi kikubwa amesababisha mechi umeimaliza?
Mechi ya kwanza tuliotoka draw, hilo jukumu nilimpa Morrison na alifunga goli. Mechi ya kwanza hilo jukumu ndo nilimpa yeye. Na midfield wengi kama Kante yule, yuko Rhino yule, lakini sikumweka kipindi cha kwanza. Nilimpa jukumu hilo yeye kuwa nyuma ya pivot. Sawa, eh? Midfield wawili nyuma akipo Balele pamoja na Sele. Lakini juu nilimweka yeye kwa ajili ya kushika mpira afanye movement, maana yeye ana speed lakini ana passing kubwa sana. Na ndio ambao nilimpa mechi hiyo Morrison alivyoumia kukawa kuna shida kidogo. Kwa hiyo nilitafakari nikaona yeye ndio jukumu la kumpa. Amefunga goli vile vile kama alivyofunga Morrison mechi ya kwanza na ametoa assist leo vile vile ilivyokuwa inatakiwa. So yule Shija ni talented player ambaye unaweza kumweka eneo ambalo akakusababishia kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ukiangalia, niliona upande wa kushoto wa hii timu ni imara sana, maana beki wao tatu ndo anayesababisha mashambulizi na kukufunga wewe. Kwa hiyo nilimpa mtu ambaye sitaki apande beki namba 3. Na ndio maana kuta muda mwingi alikuwa bado hapandi hata kipindi cha pili, kwa sababu nilimpa mtu ambaye anaweza kampa kashikashi. Ndio maana Shija alikuwa kwenye ile nafasi pia. That is, amefanya vizuri, amefunga na ameassist. Hiyo role ndo nilimpa Morrison ya kuwa free role. Na katika mpira siku zote ni lazima umwache mchezaji mmoja ambaye ni playmaker awe huru. Wakati wengine wanafanya kazi, lakini ukiweka wote ambao ni wa kupiga pasi, you can never. Angalia timu zote zinazofanya vizuri. Hilo ni kubwa sana.
E bana, huyu ni mchezaji wa kikosi cha Maila Boys, lakini yupo kocha wa kikosi cha Lake Energies. E bana kocha, poleni kwa matokeo ambayo mmeyapata, lakini pia hongereni kwa mchezo mzuri.
Asante sana.
Na mmepoteza mechi na umeona nini? Lakini pia Lake Energy ndio inaishia hapa ama Lake Energy tutaendelea kuiona kwenye mashindano mengine na ina mipango mingine zaidi ya hii ambayo tumeiona hivi sasa?
Lake Energy haiwezi ikaisha wala Lake Energy haiwezi ikapotea. Lake Energy ipo ligi yoyote. Isitoshe hata ligi ya mkoa ligi ya wilaya tunacheza. Sio kwamba tumeishia hapa hapa, tunaendelea.
Umepoteza kipindi cha kwanza, mmeenda mkiwa nyuma kwa goli moja. Wakati mnakwenda first half uliwaambia nini wachezaji ambacho labda ulitamani kukiona wakikifanya kubadilisha mchezo huu, namna ambavyo mliondoka mkiwa nyuma kwa goli 1-0?
Wachezaji wangu wamecheza vizuri. Mistake hii, unajua mpira ni mistake. Mistake ndogo tu zinakutokea vitu kama vile pale. Mfano game ya jana Madrid hatukuzania kama atapigwa zile goli zote zile. Kafanya mistake ndio maana kafungwa. Na mimi kuna mistake chache zilizotokea ndio maana matokeo yakawa hivyo. Sio kwamba timu yangu ni mbovu kama wengine wanavyosema. Timu ni nzuri, wachezaji wangu wako vizuri. Sawa, ni mistake tu za mbalimbali za mchezo Ndio hivyo matokeo tumepata hivyo. Nashukuru sana mpinzani wangu alikuwa yuko vizuri, ndio maana makosa niliyokosea mimi yeye kafanyia kazi kapata zile goli.
Shukrani sana.
Asante sana.